Ninakusalimia kwa nguvu za asili na kwa nguvu za ulimwengu, yani universe. Mtazamaji wangu, ukitukuza asili yako, ukaipenda asili yako, ukaiheshimu asili yako, utaishi kama paradiso hapa duniani. Utajiri wote wa dunia, mali zote za dunia, ulimwengu wote utaizunguka dunia kama utaiheshimu asili na kuitukuza asili yako. Nikupe mfano mdogo wa ndugu zetu Wahindi, Waarabu, Wachina. Wanaheshimu asili zao, wanaheshimu mila zao, wanaheshimu asili za mababu walikotokea, na ndio wanaongoza kwa uchumi mkubwa sana hapa duniani. Angalia tu hata hapa Tanzania, angalia Wahindi, Waarabu, watu wanaoheshimu asili zao, mila za kwao. Mtu yuko Tanzania lakini lazima anaheshimu mila za kwao India. Angalia Wahindi walivyo mabilionea, wanavyoizunguka dunia, wanavyoishi maisha ya paradiso hapa duniani. Jaribu na wewe hata mwaka mmoja, heshimu asili yako, tukuza asili yako, utaona matokeo mazuri sana. Mpendwa mtazamaji, amini katika dini yako yoyote uliopo. Amini, uwe Mkristo, amini kwa jina la Yesu Kristo. Uwe Mhindi, uwe Mwarabu, amini kwa jina la Allah. Yaani dhehebu lako lolote, sikwambii kubadilisha dhehebu lako, lakini usisahau asili yako, mahali ulipozaliwa, mahali ulipotokea. Heshimu, angalia babu zako, bibi zako waliishije. Waliishije. Na ukiheshimu asili ndio unakaribisha maisha marefu duniani, maisha yenye baraka, maisha mazuri ya mafanikio makubwa. Kwa hiyo na asili, ukiitukuza asili, amini pia nguvu kubwa iliyoko ndani yako. Fanya vitu kwa imani, itukuze asili, fanya vitendo. Pana mtazamaji, kama ni mgeni katika chaneli hii, naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria nguvu za ulimwengu, yani universe. Ninaamini nguvu kubwa, umeme na mitetemo iliyoko ndani yangu. Kuna kitabu kimoja kiliandikwa na watu wenye hekima katika Biblia, kinasema ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utauambia mlima huu nyoka. Wakati mwingine natumiwa message, wewe unaenda kinyume na maandiko. Nikupe andiko moja mpendwa mtazamaji. Wakati Yakobo anatoka kwa mjomba wake, alikuwa ametoka Yakobo alimkimbia ndugu yake. Nafikiri alikuwa ni Yakobo alikuwa ni mapacha katika Biblia. Kulikuwa kuna Esau na Yakobo. Nadhani Esau na Yakobo. Sasa Yakobo akawa anapendwa sana na mama yake. Kwa mama yake akawa anampa siri za jinsi ya kuishi duniani, siri za kutajirika. Na ndio maana huwa anasisitiza sana, epuka kabisa kumuuzi mzazi wako, mama au mke wako au wanawake. Ukitaka kuishi maisha ya paradiso hapa duniani, heshimu sana wanawake, heshimu sana watoto. Wanawake ndio universe yenyewe, ndio uumbaji wenyewe. Binadamu wote wanaumbwa na mwanamke. Kwa usipoheshimu mwanamke, sasa ino nisiendelee sana huko. Sasa katika stori ya Yakobo na Esau, Yakobo akakimbilia kwa mjomba wake. Alivyokimbilia kwa mjomba wake, soma kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo katika Biblia. Mimi najua Biblia. Na katika Quran pia nadhani hiyo hadithi ipo. Yakobo alivyokimbilia kwa mjomba wake, akampenda binti wa mjomba wake alikuwa anaitwa Raheli, Recho. Recho. Kulikuwa kuna Raheli, kulikuwa kuna kulikuwa kuna Raheli na Rebeka, nafikiri ni Rebeka. Basi mjomba wake akamwambia utafanya kazi miaka 7 ya utumwa, kuchunga, kulima, kufanya kazi zote za mjomba wake, ndio nitakupa mwanamke. Sasa yule mjomba wake alikuwa na watoto wawili wa kike. Sasa Yakobo akawa amempenda yule mdogo. Kweli katumika miaka 7, miaka migumu ya kushinda mapolini, kupigana na masimba na nini, huko anachunga mifugo ya mjomba wake. Mjomba akamwambia hapana, katika mila zetu hatuko hivyo, lazima uanze uoe binti mkubwa ndo aje mdogo.
Adhabu gani? Umeteseka miaka 7 alafu unaozeshwa mwanamke ambaye hujampenda. Basi mjomba akamwambia tumikia tena miaka 7 mingine. Basi baada ya kuwa ametumikia ile miaka 7 mingine, ndo akapewa yule mke wa pili ambaye ndo alikuwa mdogo. Kwa hiyo Yakobo akawa amewaoa mtu na dada yake. Sasa alipotaka kuondoka, mjomba mtu akamnyima mali. Fikiria mtu umemtumikia miaka 14 bila mshahara. Unatumikia mwanamke tu ili upate mwanamke. Wanawake zamani walikuwa ni adimu sana. Basi mjomba akamwambia nitakuchagulia mifugo itakayozaa rangi fulani, hiyo ndiyo ya kwako. Yakobo alichofanya, kwa sababu alikuwa anajua sana dawa za asili na Mungu alimbariki sana, kupitia uzao wa Yakobo ndio lilitokea taifa la Israeli. Basi Yakobo akaenda kwenye kisima cha maji akafanya dawa za asili. Alichukua miti akaikata, alafu akaweka kama X pale. Kwa hiyo wale, yani akaweka kama V, XV. Kwa hiyo wale wanyama walikuwa wakipita hapa chini ya ile miti ambayo amefanya uchawi sasa dawa. Amefanya dawa, anabadilisha DNA ya wanyama. Wale wanyama wakawa wanazaa rangi ya Yakobo ambayo alifanya pale, manake alifanya dawa za asili ambazo alifundishwa na mama yake. Sababu Yakobo alikuwa rafiki sana na mama yake kabla hajatoroka. Unaona? Kwa hiyo kama watumishi wa Mungu kama Yakobo waliweza kufanya vitu vya asili, na kweli wale mbuzi wote wakazaa rangi aliyokuwa anaitaka Yakobo, na mjomba akawachukua wale, na Yakobo akawachukua wale mbuzi wote na wale wanawake wawili. Mjomba mtu ingawa baadaye aliingiwa na hivyo akamkataza, lakini Mungu akamzuia katika ndoto. Akamwambia usimnyang'anye kwa sababu mtu ametumikia miaka 14, wala usimwambie kitu chochote. Kwa hiyo nenda umsalimie, rudi. Kwa kama watumishi wa Mungu kama Yakobo walitukuza asili, kwa nini hutaki kutukuza vitu vya asili? Kwa nini hutaki kuthamini asili? Amini katika dini yako. Sikuambii ubadilishe dini yote, lakini tukuza zaidi asili na utapata mafanikio makubwa sana. Sasa hii sasa hivi tuko mwaka 2024 Januari. Mama mmoja alinipigia simu kutoka Nairobi, Kenya. Turudi kwenye mada sasa, maana story tutaongea sana, naona muda unaenda. Mama mmoja alinipigia simu kutoka Nairobi, Kenya, akasema ana mtoto wake ambaye anamsomesha kwa shida kwa kuuza mboga mboga. Yule binti amefika chuo kikuu, akaanza uhusiano na kijana mtoto wa tajiri. Yule kijana akamchezea, akamchezea, akawa anamdanganya atamuoa, dakika ya mwisho akamwacha. Unaona? Na baada ya kumwacha akampiga sana yule binti. Akamwambia kwenu ni maskini, hamna mbele wala nyuma, naweza kukufunga. Mama mtu akaenda kuuliza, kwa nini unampiga binti yangu namna hii? Yule kijana akasema nina uwezo wa kukufunga wewe na mama yako. Akataka kuwapiga wote. Sasa huyu mama akawa amenipigia simu. Sasa unawezaje kupambana na mtu mbabe kama huyu? Anakuharibia mtoto wako. Itukuze asili. Dawa namba 1 nimeshafundisha huwa ni mkojo wako mwenyewe, mkojo wa alfajiri. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya, oh yeah. Utachukua mkojo wako mwenyewe wa alfajiri saa 10 au saa 11. Huu hapa. Utachukua mkojo wako mwenyewe alfajiri, alafu utachukua vitunguu saumu punje 3. Hii ni kulipiza kisasi kwa njia ya mkojo wako. Mtu anayetaka kukuharibia maisha yako. Usiingie mwaka 2024 na matatizo wakati una nguvu ndani yako ya kuweza kusababisha vitu vitokee, kesi ziishe, matatizo yaishe. Utachukua vitunguu saumu punje 3 kama hivi. Weka ndani ya mkojo wako wa alfajiri. Nadhani umeona hivi. Utachukua karatasi nyeupe, plain paper isiyokuwa na mstari, ndogo namna hii. Andika jina la huyo mtu anayekutesa. Andika jina la huyo mtu anayekutesa, mtu anayetesa familia yako, mtu anayetesa watoto wako. Andika fulani fulani, kuanzia leo kwa nguvu ya mkojo wangu ninakukomesha. Hautakuja kunitesa tena. Ninaamrisha mkojo wangu ukulipizie kisasi mara 7 ya kile ulichonitendea. Andika kwenye karatasi. Mkojo ni roho, kitunguu saumu ni roho, huwa vinasikia na kuona. Baadaye ingiza ndani ya huu mkojo, yaani hivi namna hii. Halafu uta activate. Unaweza ukapulizia pumzi yako mara 3, ama unaweza ukaweka kidole gumba namna hii, huku unanuia, kwa nguvu ya mkojo wangu wewe fulani, na kwa nguvu ya kitunguu saumu kilichoko ndani ya mkojo huu, ninaamrisha ubaya wote ulionitendea ukurudie mara 7 juu yako.
Fedha ambazo umepanga zinilipizie kisasi, utumie fedha hizo ukiwa kilema, ukiwa mlemavu hospitali, upate mamikosi mabalaa yote kwa nguvu ya mkojo wangu. Amen. Utachukua foil paper au unaweza ukachukua karatasi yote. Mimi napenda kutumia foil paper. Ngoja niifunge. Utaifunga hii glass. Sawa? Utaifunga. Nimeifunga namna hii kwa foil paper. Weka na rubber band ikiwezekana ili isifunguke. Sasa hapa tunarudisha ubaya kwa aliyeutuma kwa nguvu ya mkojo. Utaiweka juani, jua ama nje. Kama unaishi mikoa ambayo hakuna jua, weka nje kwa muda wa nusu saa. Baada ya nusu saa, rudisha huu mkojo ndani mpaka kesho yake. Kesho yake asubuhi, chimba shimo dogo, weka hii glasi yote ikiwa na huu mkojo na hii karatasi yenye majina na kitunguu saumu, fukia huku nasema, adui yangu ninakumaliza kuanzia leo. Ubaya ulionitendea ukurudie wewe na familia yako. Pesa ulizoapa kunimaliza, pesa hizo uzitumie ukiwa hospitali, kwenye mikosi na mabalaa. Fukia, alafu iachie universe italipiza kisasi. Hii ndio nguvu ya mkojo kulipiza kisasi kwa mtu anayehatarisha usalama wako, usalama wa watoto wako, usalama wa mali zako. Na kama kuna mtu labda anataka kukudhulumu shamba au nyumba, utafanya hivi hivi, halafu nenda kachimbia katikati ya lile shamba au hiyo nyumba. Chochote atakachofanya atapata baraka kubwa sana katika mazingira hayo. Nimetumia mkojo naelekeza watu kuharibu mikosi, kuharibu mabaraa, kuharibu makesi, kila kitu ambacho ni kibaya kinakukumba. Naitwa Tabibu Lois, itukuze asili, asili dumu milele, na ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Nikukumbusha, ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ukiona labda sipatikani ama simu iko busy sana, andika message, nitaiona. Ndani ya lisali moja mawili nitakujibu, kwa sababu message zinakuwa nyingi, simu nyingi. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, uvimbe wa kizazi, ugumba, fibroids, matatizo yote ya kizazi. Tunazo dawa kwa ajili ya kutibu uvimbe wa tezi dume ukiwa hatua ya kwanza, ya pili. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo uliopanuka kwa ajili ya pressure. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa kwa ajili ya meno. Tunazo dawa kwa ajili ya mafua sugu, kikohozi sugu, asma, pumu. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, mgongo, magoti na maungio, dozi ya wiki 2 mpaka 3. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali, dawa za kusafisha figo, ini hatua ya kwanza na ya pili, dawa ya nguvu za kiume. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi. Una mpenzi mkorofi anakusumbua sumbua, haeleweki. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto mkubwa wa biashara. Unaona biashara haiendi, wewe mwenyewe una mvuto, watu hawakupendi. Tunazo dawa na tunatuma kote Tanzania na nje ya Tanzania, na kwa nje ya Afrika tunatuma kwa njia ya ndege DHL. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Itukuze asili, asili itakulinda. Amini nguvu kubwa iliyoko ndani yako. Amini unaweza ukapata chochote na ukafanya chochote kwa nguvu za ulimwengu, kwa kufanya vitendo na remedy kama hizi. Bye.